Milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo,
Nikuja nika sasa basi Isitoke.
Isitoke.
Wacha kwanza hii macho ije.
majina yaitwapo,
Lakini tutapata nyumba, tutakuwa tumeweka hapa.
majina yaitwapo niweko.
Kuja nayo ya kuzunguka, mimi nakuja nayo hizo mbili.
Kuja hiyo katikati huko kwa nyumba.
Na utaguzia guzia.
Eh?
Utaguzia guzia ndio hii jamaa asitoke.
Nakuja naenda kwa haraka. Ndio. Alafu hivyo ndio.
Ataanza kuchoka, wenda ingia.
Sawa.
Anza kulalamika mapema. Enda huko.
Basi ni wakati mwingine mwema ambapo tunashukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya pekee tena, na ili tuweze kupata nafasi ya kusikia neno lake. Tunapopata nafasi hii, nafasi tusema ya kwamba inapopatikana ni vizuri tuweze kutumia vizuri, kwa sababu siku zinaenda na labda hatutapata nafasi nyingine. Basi ninayesimama hapa kwa majina yangu naitwa Fred Kirengai. Nawakaribisha nyote katika awamu hii ya mwisho ambapo ndakuwa naongelea kuhusu picha ambayo mnaona hapa. Hatujaikuja nayo. Jana tukaambia kwamba tutakuwa tunabeba picha hapa za kujifunza, na picha ambazo ziko mbele yetu ni picha za unabii. Ni picha za unabii. Na hizi picha ni picha za ajabu. Watu wakisoma wataweza kuona maajabu ambayo Mungu alikuwa anafunulia watumishi wake, manabii yake. Mungu alikuwa anaongea na manabii kwa njia nyingi. Na tunaposoma katika maandiko, ukirudi kitabu cha Hosea 12 mstari wako wa 10, Mungu alikuwa anaongea na manabii kwa njia nyingi. Njia ya kwanza ni kwa maono. Njia ya pili ni kwa ndoto. Kwa hivyo alipokuwa akiongea, Mungu alikuwa anawafunulia mambo makubwa ambayo yanahusiana na nyakati ambayo tunaishi. Hebu soma kitabu cha Hosea 12 mstari wake wa 10 uweze kusikia kwamba ndio unaona picha yenye ziko hapa ni picha ambayo ni ya Biblia. Sisi hatuabudu vitu kama hizi kwa sababu wengine watasema labda ni miungu. Hapana, hizi ni picha za kufundisha unabii. Ndio ukienda kwa shule utakuta wamechora kikombe, ndio mtoto ajue hii ni kikombe. Kwa hivyo hizi ni picha. Kwa hivyo ukinifuatilia utaweza kuelewa ujumbe ambao tunataka kufundisha. Hii utakuta kanisani, huwezi kuta kanisani. Kanisani utakuta picha, wameweka picha wa Yesu. Sijui nani alipiga Yesu picha, wanaweka pale kanisani. Na picha ingine ni ya pasta na bibi yake. Wako iko pale kwa mlango wameshikana. Ukiingia unaona kwanza picha ya pasta, alafu ndio unaingia kwa kanisa. Lakini picha kama hizi huwezi pata. Na usunguke huwezi pata. Hauwezi. Soma andiko inasemaje?
Tena nimenena nao manabii,
Kwa hivyo Mungu alipokuwa akinena na manabii,
nami nimeongeza maono,
ati Mungu ameongea kupitia kwa maono
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii, ati ametumia nini?
nimetumia mifano. Mifano.
Kwa hivyo katika utumishi wa unabii Mungu ametumia mifano. Na ninaona picha hizi ambazo unaona hapa, hizi ni picha ambazo ziko kwa Biblia yako. Na iko kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Lakini wengi wanasema ati hii kitabu ya Danieli na hii kitabu cha Ufunuo tutaweza kusoma tukiwa mbinguni, haieleweki. Hapana. Ni watu hawajaweza kusoma na hakuna kitu ambayo iko maana. Hiyo kitabu ni lazima uelewe kwa sababu inazungumzia nyakati ambayo tunaishi. Na nitakuelezea saa hizi hizi vitu inaongea kuhusu wakati huu. Kwanza tunaporudi kwa unabii, hebu soma kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2:19. Petro wa pili 2:19. Kanisa lazima iweze kuwa na unabii. Na unabii sio unaenda kuambia maneno yako ati naona giza mbele yako. Hapana. Unabii ni ile mambo ambayo Mungu alifunulia watumishi wake kama akina Danieli, wakina Yohana, wakina wengi sana, kina Hezekia, wakina Yeremia, walikuwa wameongea mambo ya nyakati. Soma nasemaje? Kitabu cha
Inasema Petero wa pili 1 mstari wake wa 19.
Sasa kanisa lazima iweze kuwa na unabii, kwa sababu ndio taa ya kuweza kuonyesha mahali ambao umefika. Unaona kanisa pale Yerusalemu wakati Yesu alizaliwa, kanisa haikuwa inasoma unabii, lakini kama walikuwa wanasoma unabii wangejua ya kwamba Kristo amezaliwa. Na watu wenye walikuwa wanachunguza, inasemekana ni mamajusi kutoka mashariki ndio walikuwa wanakaa wanasoma vitabu, wakaona katika mbingu kitu ambayo ni ya tofauti, ambayo ilikuwa imetabiriwa na nabii Malaki. Alikuwa ametabiri kuhusu nyota itaonekana wakati Yesu atakapozaliwa, na wakafuata ile nyota ikawapeleka mpaka Yerusalemu. Na walipofika Yerusalemu, alikuta kanisa ikiendelea na dini za kawaida, hakuna kitu wamejua inaendelea. Lakini walipofika pale wakauliza, iko wapi habari ya mfalme ambaye amezaliwa kwenu? Wakasema sisi hatuna habari. Siku tatu wakabishana pale, lakini walipotoka ile nyota ikaonekana, ikaongoza, wakaenda mpaka mahali Yesu alizaliwa. Nini iliwasaidia? Unabii ndio iliweza kuwasaidia. Sasa soma usikie.
Na mkijua neno hili ya kwanza,
Mkijua neno hili ya kwanza
hakuna katika ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
ya kwamba nini? Hakuna unabii katika maandiko.
upasao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani.
Nilikuwa nataka inasema 2:9 tuna neno la unabii ambalo tukiangalia kwa mbali kama taa inayong'aa. 19 Petro wa pili 2:19. Yaani kanisa iko na taa ambayo ukiangalia kwa mbali ni kama taa ambayo inawaangazia wasije wakapotea. Basi
Nasi tuna ile neno nabii
inasema ya kwamba nasi tuna ile neno la unabii lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aapo penye
ati ukiangalia kama taa inayong'aa katika
giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka moyoni mwenu.
Sasa tunataka kuingia kwa unabii saa hii. Sikiza hii picha yenye unaona hapa, nakuelezea kwa Biblia. Na uniangalia vizuri, tutasoma Biblia ndio uweze kujua hizi picha na tutaweza kuelezea maana yake. Na tutaweza kuelezea zaidi sana nikuja nikuuzia mnyama huyu wa kutisha ambaye Yohana aliona kastaajabu, hakupata usingizi. Hakulala, hakupata usingizi. Sasa sikiza. Picha ya kwanza ambayo unaona hapa, hii picha ni ya Danieli na hii ni ya Ufunuo. Danieli na Ufunuo ni kama kifuli na kifunguo, haziwachanagi, zinatafsiriwa. Danieli aliambiwa kwamba hiyo maono nimekuonyesha, funga. Huyu akaamua fungua. Kwa hivyo tutasoma vitabu viwili ili tuweze kuelewa unabii. Tutasoma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Sasa sikiza. Wakati mmoja tunaambiwa kwamba Danieli aliweza kuonyeshwa mambo makubwa ambayo unaona hapa. Hii ni simba, lakini huyu simba hapatikani kwenye nchi ambayo wanadamu wanakaa, simba wa ajabu ajabu. Lakini ile andiko ambayo tulitangulia, tuliambia kwamba Mungu anaongea na manabii kupitia kwa mifano. Hebu angalia picha yenye kwa Biblia yenye kama inafanana hii. Wacha tusome Biblia, wewe angalia hapa. Soma Danieli 7 mstari wake wa 5. Sasa sikiza, tuanzie mstari wa 4. Uone hii simba kama inafanana na Biblia yenye imetajwa. Na hao wanyama walikuwa wanatoka ndani ya bahari. Yaani kuna bahari, pepo zilitokea, wanyama wakatokea. Na walipoonekana hawafananishi na wanyama wenye wanakaa dunia. Hawa wanyama ni watofauti kabisa. Hebu soma inasemaje?
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme
Ndio. Soma Danieli 7 mstari wake wa 4 kwa sababu ya nafasi. 7:4.
wa kwanza alikuwa kama simba,
Sasa naona ndio huyu simba. Anasema mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, ndio huyu.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Angalia, alikuwa na mapao ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoa.
Akatazama hata mabawa yake kafutika mapawa.
Aliinuliwa katika nchi,
Huyu mnyama aliinuliwa katika nchi. Unaona hauko katika nchi, ameinuliwa katika nchi.
akasimama juu ya miguu miwili kama mwanadamu,
Atakasimama kwa miguu miwili kama ndio huyo simba. Si umeona? Niko kwa Biblia yako na hujaijua.
naye akapewa moyo wa
Ndio. Atakapatiwa moyo wa nini?
binadamu.
Aendelea. Mnyama wa pili ndio huyu sasa. Huyu mnyama, huyu simba sio simba ule wa kawaida. Simba anakuwa mfalme wa nyikani. Ukienda nyikani, simba ndio anatawala. Na sisi kama Wamasai huwa tunaua simba, lakini hatuui tukiwa mtu mmoja. Tukitaka sasa kufika, tumefika mahali ya kwenda kuoa.
Tunaambiwa tuende msituni tuue simba. Tunaenda kama watu 100, lakini mnyama ni mkali. Watu 3 4 huwa wanakufa. Ndio tunapata pale king mwenye atachoma roho, huyo ndo anakuwa mfalme ya hiyo group. Lakini huyu mnyama ni hatari, ako na nguvu, ndio anatawala katika misituni. Lakini Daniel anaweza kuonyeshwa simba ambaye ameonekana hapa alikuwa na mapawa, na pia simba alikuwa amepatiwa moyo wa mwanadamu. Tutaangalia kwa unabii. Akaona mnyama mwingine sasa. Hebu soma hiyo Danieli 7 mstari wake wa 5. Inasemaje?
Natazama mnyama mwingine wa pili
Sasa akaona mnyama mwingine ni wa pili, ndio huyu sasa.
kama dubu,
Huyu mnyama alikuwa kama dobo.
naye aliinuliwa upande mmoja,
Ati mnyama huyu ambaye alikuwa dobo alikuwa ameinuliwa upande moja.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake.
Alikuwa amekula mnyama akabakisha mifupa mitatu katika kinywa chake. Soma.
Akamwambia mnyama huyu hivi,
Sasa akamwambia huyu mnyama sasa,
inuka ule nyama tele
atakaambia inuka ule nyama.
tele.
Hiyo ni unabii. Kwa hivyo wa kwanza simba, wa pili dubu.
Dubu
Dubu hapatikani Afrika, mulimaliza. Dubu anapatikana katika nchi ambazo ziko baridi kama huko za Russia na sehemu nyingi sana katika Russia ndio huyu mnyama anapatikana.
Asia.
Lakini mnyama huko nyuma anakuwa na nguvu sana. Ndio Yesu anasema ati kurudi kwake itakuwa mtu ni kama ametoroka simba akakutana na dubu. Kumbe dubu tena ni mbaya sana. Sasa endelea. Mnyama mwingine sasa ndio huyu sasa mnyama wa tatu sasa.
Na kisha nikatazama,
Sasa akaanza kuangalia tena, katazama.
na kumbe mnyama mwingine
Sasa ndio mnyama mwingine tena.
kama chui,
Ati mnyama huyo alikuwa kama chui,
naye juu ya mgongo wake
naye mnyama juu ya mgongo wake
alikuwa na mabawa manne kama ya ndege, na mabawa manne kama ya ndege.
alikuwa na nini? Hakuna chui mwenye anakuwa na mabawa manne. Endelea.
Na mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne vinne vinne,
Sasa mnyama huyo ati alikuwa na vichwa vingapi? Alikuwa na vichwa vingapi? Ndio ukihesabu 1, 2, 3, 4.
akapewa mamlaka.
Akitokea hapa huyu mnyama, watu wote wanatoroka kwa sababu hajaionekana. Atakasema akaona mnyama alikuwa kama chui na alikuwa na mapawa, yaani alikuwa anaweza kupepea na alikuwa na vichwa vinne. Iko kwa Biblia, lakini ya msomeagwi. Mnataka tu kwenda kanisani, naona ukiinuliwa dada, utapita katikati yako, shida itakuishia. Lakini mambo kama hiyo hautasikia. Naona ukiendesha gari, kwani kila mtu akiendesha gari parking itapatikana wapi? Lazima watu warudi kwa unabii wajue mahali wako. Na nikasema ya kwamba msiposoma unabii hamutajua mahali mnaelekea na mahali ambapo muko, mtakutwa ghafla. Sasa sikiza. Hawa wanyama walikuwa ni wanne. Sasa ndio mnyama mwingine sasa. Huyo mnyama hajaionekana. Alijaribu kulinganisha akashindwa. Soma 7:7 inasemaje?
Inasema,
Sasa ndio mnyama mwingine sasa.
baadaye nikaona katika josi ya usiku,
Sasa katika josi ya usiku Danieli akaona sasa.
natazama mnyama wa nne mwenye kutisha,
Sasa ndio mnyama wa nne. Huyu mnyama alikuwa mwenye kutisha sana.
mwenye nguvu,
Huyu mnyama alikuwa mwenye nguvu, alikuwa na uwezo mwingi.
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma, meno ya chuma makubwa sana.
Hata alikuwa na nini? Alikuwa na meno ya chuma. Ndiyo,
Alikula na kufunja vipande vipande
alikula na kuvunja vipande vipande
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake.
na kukanyaga mabaki kwa
Naye umbo inasema, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
naye. Ndiyo, umbo wa huyu mnyama sasa ulikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10, na pembe 10.
Alikuwa na nini? Ukihesabu ilikuwa pembe 10.
Na tazama pembe zake, ati inasema, nikaangalia sana pembe zake,
Akaona kitu kingine, ndiyo, akaangalia sana pembe yake sasa hizi,
na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
ati pembe ingine ikazuka kati ya iliyo ndogo,
iliyo ndogo, ambaye mbele yake pembe tatu
ambao mbele yake pembe tatu
katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
zilifanya nini? Sasa kwa hivyo tumeweza kuona kwa Biblia, kumbe hizi picha ambazo tumechora hapa iko kwa unabii.
Na
Na nikasema ya kwamba hizi sio picha, hizi ni za kujifunza. Huwa tunakuwa na picha za kujifunza. Sasa tuingie kidogo katika Biblia. Hatutafsiri unabii kwa mawazo yetu, ati nikuja niseme hii simba sijui ni nani. Hapana. Tukirudi katika unabii, mnyama huwa anasimamia nini? Kwa sababu unauliza Hii kwa mfano Mungu ameongea kwa mifano, mnyama kwa unabii anasimamia nini? Soma Danieli 7:17. Ukiona mnyama usifikiri mnyama wa kawaida. Mungu aliongea kwa mifano katika unabii. Kwa hivyo tunatafsiri kwa sababu Danieli anaambia funga, ufunua anakuja kufungua. Soma inasemaje?
Inasema Danieli 7 mstari wake ni wa 17.
Ndio. Na hii ndio zimemaliza dunia. Soma inasemaje?
Wanyama hao wakubwa
Sasa wanyama hawa wakubwa wanne ndio hawa wanne Kwa hivyo hizi ni nini?
walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Hizi ni falme ambazo zitatokea duniani na inatawala dunia yote. Hizi ni ufalme, hizi ni falme nne. Kwa hivyo sasa sio mnyama, kwa unabii ni ufalme. Kwa hivyo hii ni ufalme wa kwanza, ilitawala dunia mzima. Ufalme wa pili, ufalme wa tatu, ufalme wa nne. Na ndiposa ukirudi kwa unabii nayo, kwa sababu walitoka katika bahari. Bahari inasimamia nini? Kwa sababu bahari ilichafuka, wanyama wanne wakatokea. Bahari nayo ni nini? Soma kitabu cha Ufunuo 14, 17, 15. Usikie bahari nayo inasimamia nini? Kwa sababu hao wametoka ndani ya bahari.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoona aketipo yule kahaba
Kisha akamwambia yale maji uliyoona akatipo ule kahaba ni jamaa, ni makutano, ni mataifa na nini.
ni jamaa, ni makutano, ni mataifa na lugha. Lugha.
Kwa hivyo maji inasimamia jamaa, makutano, yani watu. Maji ni watu kwa unabii. Kwa hivyo ni vita ilitokea, machafuko ilitokea duniani, ndio hao falme nne zikatokea. Na ufalme ambao ulitokea wa kwanza sina nafasi ya kuelezea kwa sababu tuko na picha nyingi. Ufalme huu wa kwanza ilikuwa ni Nebukadneza. Ndio hii sanamu kubwa Nebukadneza aliota. Na alipoota ikapotea, akaita waganga, akaita wachawi, wakakosa kumuelezea. Yaani mfalme aliota ikapotea. Na alipoota akaambia hii kichwa ni wewe e mfalme. Danieli 3:20. Sina nafasi, ukipata nafasi utaenda kusoma. Akaona kichwa ni dhahabu ambao ni ufalme huu. Hii ufalme wa kwanza ambao ilitawala dunia nzima ilikuwa ni Babylon. Babylon ikiongozwa na mfalme alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza kuanzia mwaka wa 606 BC ilitawala dunia nzima. Nebukadneza alikuwa, huyu simba tuliambia alikuwa na moyo wa mwanadamu. Nebukadneza alikuwa anamwogopa Mungu, lakini ilifika mahali akaanza kuabudu sanamu. Ndio Mungu akampiga transfer, akampeleka, akamtoa kwa wanadamu, akaenda nyikani miaka 7. Huyo Nebukadneza. Hii ni ufalme wake, na iliingisha dunia kuabudu sanamu. Baada ya Nebukadneza kuliingia na falme nyingine ambao ni mapao, inamaanisha upesi. Nebukadneza kwa muda mrefu. Hizi tutakufunza baadaye. Sasa ufalme ambao uliingia wa pili ni Wamedi na Wajemi. Hawa ni Wamedi na Wajemi. Wajemi walikuwa na nguvu kuliko Wamedi. Niwaona hii dubu upande moja ilikuwa imeinuka. Na hii walipoingia walipiga inchi tatu wakatoa kabisa. Nchi ambazo zilitolewa ni Babeli, Libya na Egypt. Na walitawala kuanzia mwaka huu wa 5. Hao walitawala kuanzia, waliendelea, walitawala dunia kwa walikaa muda mrefu sana, na wakachukua uongozi wao na wakaingisha elimu. Na mfalme mwenye alikuwa anatawala alikuwa anaitwa Dario. Hii Dario ndo alikuwa anatawala. Huyu ndo alisema ya kwamba aabudiwe siku 30, lakini Danieli akakataa. Danieli alikuta hizi falme na alikuwa chini ya hizi falme. Ufalme ambao ulifuatia hii ni Wayunani. Wayunani nao tunaambiwa vizuri sana, walinyemelea wakatoa dubu, kwa sababu chui tabia yake ni kunyemelea. Akatoa ufalme huo, Wayunani wakaingia duniani. Na walipoingia Wayunani ni watu wenye walikuwa na hekima sana. Hawa ndio walitafsiria sisi Biblia. Hawa Wayunani. Biblia ya kwanza iliandikwa kwa Greece, iliandikwa kwa Yunani. Hawa ndio walitafsiria Biblia. Hawa ndio watu wa kwanza kuleta elimu dunia. Hii ABCD ambayo ilitengenezwa na vijana wawili, na A mpaka Z inatengeneza jina yako. Hawa Wayunani wakaleta elimu duniani, na alikuwa anaongozwa na kijana mmoja ambaye alienda kwenye vita, alikuwa anaitwa Alexander Great, ndio aliweza kutawala ufalme huo na akaangusha hawa ambao walikuwa ni Wamedi na Wajemi. Lakini hii kijana alikuwa anapenda wanawake na alikuwa anapenda wanawake na Pombe. Huyo mjamaa na hakutawala sana. Ndani ya serikali yake kukatokea falme nne. Hizi vichwa inakalisha kila mfalme akachukua mahali pake. Walikuwa wanatafuta hekima. Ndio ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:26 inasema ya kwamba Wayahudi wanatafuta ishara, Wayunani wanatafuta hekima. Hawa. Lakini walipotuletea elimu, walichanganya elimu na ukafiri. Walisema ya kwamba mwanadamu hawakusoma Biblia. Mwanadamu wa kwanza alikuwa na mkia. Mwanadamu alikuwa anatembea kama nyani. Yaani mwanadamu alikuwa monkey. Hawa. Na wakaingisha kwa shule mpaka saa hii inasomwa kwa syllabus za shule. Wanaambia ya kwamba Mungu hakuumba mwanadamu, alikuwa anatembea kama nyani, yani monkey. Akaenda polepole, mkia katika, akaanza kutembea na akaanza kusimama. Hawa ndio waliingisha elimu dunia. Na wakaleta wakaingisha mpaka kwa shule. Ndio unakuta watu wanasema mwanadamu hakuumbwa na Mungu, lakini Biblia inasema ya kwamba walipoletea hekima ni uzuri, walitafsiri Biblia kwa lugha ya Kiyunani, ikatolewa kwa Kiyunani, yani kwa hii lugha yao ikaletwa kwa English. Hao walitoka kwa Ibrania wakaleta kwa lugha zao. Hao nao baada ya Kiyunani wakatuleta katika lugha zetu. Hawa tunaambia ya kwamba walikuwa ni wenye hekima, lakini mfalme hakukaa sana. Serikali yake iligawanyika mara nne, ikaongozwa na majemedari wanne. Majemedari wanne wakachukua falme hii. Mmoja alikuwa anaitwa Cassander akatawala, Ptolemy akatawala sehemu nyingine, Lysimachus akatawala sehemu zingine. Sasa ufalme huo ikakosa nguvu, na sasa tukaingia kwa ufalme ambao ulichukua uongozi sasa ni huu ufalme wa kutisha hii sasa. Na hawa ndio walituletea corona. Baada ya kuleta corona wakaambia watu wadungwe sindano. Corona ililetwa na hawa pia, hawa wako na ujanja mwingi sana. Hii ufalme inaitwa Roman. Hawa wanne sasa ndio ufalme ambao ni wa kutisha. Danieli hakupata usingizi. Hii ilipiga vita watakatifu na ikawashinda. Hebu soma kidogo usikie. Hii ilitawala kuanzia mwaka 168 BC na wakatawala wakati Yesu alipokuwa amezaliwa, walikuwa wanatawala na wakatawala wakaendelea mpaka 456, 476 wakatawala dunia. Kwa hivyo Yesu alipozaliwa, hii ufalme ndio ilikuwa inatawala dunia. Na ili uweze kuamini, soma Luka 2 mstari wa kwanza. Inasema ya kwamba wakati Yesu alizaliwa lazima aende andikishwe na hii ufalme. Na hii ufalme ndio iliua watoto wote wadogo walikuwa wanatafuta kuangamiza Yesu. Na ndio hii sasa hapa ndio hii tena. Nyekundu inaashiria dhambi kwa Biblia. Ukiona mahali popote kuna nyekundu, hii ufalme ni mbaya. Ndio sasa unaona kanisa, hii ni mwanamke, ni kanisa na serikali. Yaani kanisa imechukua gari. Hii sasa, hii ufalme ilikuwa inaua kimwili. Lakini hii nitakuja kuonyesha. Hii inaua kiroho. Watu sasa hui kimwili. Hii ufalme ilikuwa inaua kimwili, nitakuelezea. Soma inasemaje andiko kwa haraka.
Inasema Luka 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasemaje? Usikia Yesu alienda kajiandikisha kwa hii ufalme.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto.
Siku ile amri Sasa amri itoka kwa Augusto, ndio
Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni.
Kwa hivyo watu wote ilikuwa inatawala dunia nzima. Yaani census yote ya dunia nzima, wanadamu walikuwa wanaenda kuandikishwa kwa Roma, ndio walikuwa wanatawala dunia. Hakuna kitu ambao ungeongea, lakini Roma hawa nikasema walikuwa wanaua, hawa ndio waliua mitume wote. Hii ufalme wa Kirumi. Wakaanza na Petro, wakamweka ndani ya hekalu huko Vatican, St. Peter. Wow. Wakashika Yakobo, wale wanafunzi, soma Matendo ya Mitume 12:1. Wakamkata shingo na panga. Paulo alikuwa kwa serikali hii, lakini Yesu akamtokea, alienda, alikuwa anataka kwenda kuangamiza. Kwa hivyo tumeweza kuelewa hizi, soma kwanza andiko usikie.
Inasema
Ndio nikupeleke sasa uone sasa gari ambayo imetengenezwa ambayo inatembea duniani. Leo kanisa ikitaka kufika hapa na walete mambo ziara zao za kutoa watu kwa Kristo, wakatengeneza gari yao.
Wakati watu walikuwa wamelala, shetani halali. Akasema sasa hatuwezi kuwa watu hatuwezi kuwa kimwili, sasa tuwe kiroho. Nitakuelezea venye unauawa kiroho. Kwa sababu walipokuwa wanaua kimwili, walikuwa wanaua watu wanaongezeka. Wakasema tunaua moja, watu 100 wanaongezeka. Tutafanya namna gani? Wakasema siri sasa tutengeneze mambo ambao tushike hawa watu. Wacha wajae makanisa lakini kiroho wamekufa. Wacha waende kanisa lakini kiroho wamekufa. Na Yesu akasema muogopeni mwenye anaua kimwili, msiogope mwenye anaua kimwili, ogopeni mwenye anaua kiroho na anaua mwili. Yote mbili.
Inasema
Wakabadilisha system na kuelezea. Somo inasemaje?
panapo majira ya Herode mfalme
Sasa huyu mfalme ambaye anaitwa Herode
akanyosha mkono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
akanyosha mkono yake, akatenda mikono yake kutendea baadhi ya watu mabaya watu wa kanisa.
akamuua
Ati akaua nani?
Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Kwa hivyo Yohana, wale wanafunzi watatu, kwa sababu kuna wanafunzi watatu ambao walikuwa wanatembea na Yesu sana. Hata Yesu akienda kuomba milimani hakuwa anawaacha. Ni Yohana, Yakobo na mwenye anaitwa Petro. Petro alisema msiniangike kichwa kama Mwokozi, akauawa. Yakobo tunaambiwa kwamba walichukua panga wakamkata kichwa. Hii ufalme. Na ukitaka kujua hii ufalme ni mbaya, imemwaga damu nyingi, ndio unaona wekundu wa huyu mfalme. Wekundu hii ni kusema ya kwamba, hebu soma Isaya 1 mstari wa 18. Wekundu ni dhambi. Hii ufalme ni wa kutisha, ni ufalme mbaya sana ambao imeshai hata kulinganisha na hizi falme zingine. Hawa wengine walikuwa wanaongoza watu kuabudu sanamu, wanakataa. Hawa pia tunaona ya kwamba wa kuabudu watu, na wao waleta duniani elimu ya uongo duniani. Na kukunywa pombe. Hawa ndio walitengeneza pombe mara ya kwanza. Wakatengeneza, wakaona kweli mtu anaweza lewa, wakatengeneza. Somo inasemaje?
Inasema haya, njooni asema Bwana.
Ndio. Ndio.
Inasema njooni tusemezane asema Bwana,
Njooni tusemezane, asema Bwana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Kwa hivyo dhambi inafananishwa na wekundu. Ndio naona hii ufalme imefanya dhambi nyingi. Hebu just imagine. Mfalme anasema kwa sababu wakati Yesu alizaliwa, hii ufalme ilikuwa tayari kuangamiza Yesu. Na tunaona wale mamajusi kutoka mashariki walipoenda wakakuta Yesu wakampelekea zawadi, hawakurudi kwa hii mfalme. Herode aliwaambia, endeni na mkipata hiyo mtoto leteni ripoti yangu. Kwa hivyo hakuna mwenye alikuwa anajua kuzaliwa kwa Yesu. Kanisa haijui, Herode haijui, wenye walikuwa na siri na saa Yesu alizaliwa ni wale mamajusi, na hawakurudi huko Yerusalemu, wakaambiwa piteni njia nyingine, torokeni. Hii mfalme akangoja, akaona miaka 2 imeenda. Akatafanyaje? Akasema vijana wote kuanzia miaka 2 kurudi chini wauawe. Maandiko inasema kutokea kilio katika Rama, na ni mfalme. Wanawake wanalia kwa sababu ya watoto wao. Yaani na tayari Yesu ameepa mtego. Ufalme huu ulikuwa unataka kumwangamiza. Yesu akakuja Misri, akakaa pale Misri. Kwa hivyo Yesu alikuja Afrika. Ndio na Waafrika wanapendwa na Mungu. Saa hizi wazungu wanatoka ng'ambo, wanakuja kusikia injili Afrika. Kwao wamefunga makanisa. Makanisa imekuwa mahali pa kuweka mafarasi. Hawa ndio wanatuletea fashion ya kila namna. Hawa ndio wameharibu dunia kwa sababu Mungu aliwaacha na hata arudi huko. Yesu akakuja Afrika akakaa na akasikia Herode amekufa, akarudi akiwa mkubwa. Na akakuwa akifanya kazi ya seremala mpaka ilipofika mahali akaanza huduma yake. Kwa hivyo ni ufalme ndio ikaliua, imwaga damu hii ufalme. Na kufikia mwaka tunaambiwa katika 538 wakatoa mpaka hizo ni enzi za giza. Wakatoa Biblia kwa watu. Biblia hazikukuwa, zilichomwa hii ufalme. Wakaambia msome Biblia, kukakuwa dark ages wakati hii ufalme. Watu wote mwenye alikuwa anasoma Biblia ni mwenye amekubaliana na ufalme huu wa Kirumi. Ilikuwa inasomwa na mapadri peke yake Biblia. Watu wengine wadogo hawakuwa na stahili kusoma. Sasa ikafika mahali ambapo naona sasa hii sanamu kubwa inasemekana bado hii ni falme hizi nne. Kuna dhahabu, fedha, shaba, chuma. Hii ndio Warumi.
Lakini hapa katika miguu yake hii ufalme ilikuja ikafunjwa nguvu. Roma yenyewe ikaisha. Yaani Roma ya kichenzi ikaisha, ikaingia Roma ya upapa. Na ikakwisha nguvu mwaka wa 476 ikaisha nguvu. Na baada ya kuisha nguvu tunaambiwa walichukua system nyingine sasa. Wakachukua sasa gari nyingine. Na nikawaambia hakuna siku kanisa inashikana na serikali. Sasa unaona sasa hii mfalme ndio hii sasa. Sasa kanisa ikakuwa kama serikali. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 17, sasa nikuelezee kuhusu hii system ya uongo sasa. Kwa sababu sasa nimeguzia, sasa sikia, Yohana anapelekwa katika jangwa, sasa anaonyeshwa huyu mnyama tena. Huyu huyu tu bado. Sasa ako na gari hapa. Hii gari yake ni ya kupeleka elimu sasa ya kuua watu kiroho na ya kutoa watu kanisa. Sasa sikiza, kama wewe umetolewa kanisa ama uko bado ndani ya kanisa, kwa sababu waliingia kwa siri. Hebu soma kitabu cha Yuda 1:3. Yaani waliingia kwa siri sasa. Wakaingia wakasema sasa wacha sasa tuingie ndani ya kanisa. Shetani akasema watu waende kwa kanisa, lakini wameuawa kiroho na hii falme. Na unauawa kwa kiroho kwa njia gani? Nitakuelezea. Soma kwanza andiko.
Yuda.
Wakakuja kwa siri sasa, wakajifanya wameokoka. Yesu ni Bwana. Ni unakuta wakitaka kuingia saa hii Somalia, wanatuma askari, waende na bunduki, wanapiga Somalia. Wanaua watu, wanaua watu, hawa wanafuata na misaada. Twende tuwasaidie. Wakitaka kuingia nchi yoyote, wanaweza kuwasingizia muko na silaha kali. Wanaweza kusema nyinyi ni magaidi. Lakini watu hawajui mchezo ambao inachezwa. Hii mchezo inachezwa chini ya meza. Kuna mjamaa ambao anacheza hiyo mchezo, na hata yeye ndio anaharibu uchumi duniani. Watu warudi kwake. Na hajaongea kwa hii vita ambayo inaendelea Ukraine na Waisraeli, hajaongea. Lakini siku ambayo ataongea.